Ya korona yamefika asilimia 2.7 huku Kenya ikirekodi visa 186 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6965. Huku hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa watapeana chanjo milioni 17 za Johnson and Johnson kwa nchi za Afrika huku ikifikisha jumla ya chanjo milioni 67 walizopeana katika bara la Afrika. Irene Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kenya imerekodi visa 186 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6665. Maambukizi ya korona sasa yamefikia asilimia 2.7 huku watu 182 wakipona na hatimaye watu wanne wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Trans Nzoia ikiwa na watu 20, kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 19, kaunti ya Nairobi ikiwa na watu 13, kaunti ya Marsabit ikiwa na watu 14 na hatimaye kaunti ya Murang'a ikiwa na watu 11. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.3, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.2, chanjo ya pili ikiwa zaidi ya chanjo 900,000 na chanjo ya tatu ikiwa ni zaidi ya chanjo 500,000. Huku haya yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa watapeana chanjo milioni 17 za Johnson and Johnson kwa nchi za Afrika huku ikifikisha jumla ya chanjo milioni 67 walizopeana kwa nchi za Afrika. Biden amesema dozi milioni 17 zitakuwa pamoja na milioni 50 ambazo Marekani tayari imetoa kwa Umoja wa Afrika. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande mwingine, akiwa Marekani, ameshukuru nchi ya Marekani kupeana chanjo na kufanya kila iwezalo kuinuka katika suala la kusaidia Kenya na bara la Afrika. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta ameomba Wakenya wote waendelee kupata chanjo zote za corona ili kupunguza kuenea kwa virusi vya corona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.